Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nataka tumalizie hapa kusoma comment mbili tatu za watu hapa kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kufunguka kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz bwana kuweza kukarishwa na Nandy kwenye issue ya trending kwamba Diamond Platnumz ikashindwa kumtoa Nandy namba moja. Wimbo tokea Diamond Platnumz ameutoa umeshindwa kumtoa Nandy namba moja. Kwa hiyo hapa bwana Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba alichokosea mdogo wangu Diamond Platnumz ni kitu kimoja tu. Unajijua wewe, kazi zako uwaga haziendi namba moja bila makiki makubwa. Basi ilibidi ufanye bonge la kiki, yani hata ungeenda kumtolea mahari king'ang'anizi kinafiki ili uweze kutrend. Anasema kwamba Nandy hujafanya poa kuyadondosha matikiti ya watu, basi inabidi taifa likubali kuwa Da ndo wimbo wa mwaka. Alafu washambo wanaongelea tofauti za siku. Sasa ni hivi, ngoma ikiwa mpya ndio inakuwa na chansi kubwa ya kuingia kwenye trending kuliko ngoma ya muda mrefu. So fact kwamba ngoma ya Nandy ni ya muda mrefu zaidi, lakini bado iko namba moja, basi apewe maua yake. Akaja akasema, alafu kumbe nimegundua Mange Kimambi na wewe unataka kutrend kupitia Diamond Platnumz. Umeona huna jipya sasa hivi ukaamua uje kuongea ujinga hapa. Wewe mpaka sasa hivi unaijua trending song kweli? Hebu wacha maugomvi yako na Simba. Anasema kwamba kama Simba kudeti na Zuchu wewe inakuhusu nini? Ongea wazi, Mapozi ndo ngoma kali mpaka sasa hivi. Kama hauamini muulize Harmonize. Wewe kama unataka trending sema tu. Yakaja akasema pia kwamba sasa pale Alikiba anapoanza Kiba ana sauti bwana. Anasema kwamba Nandy anajua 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 tena. Kwa sababu kwamba huwezi kuimba matikiti mwaka mzima, sisi sio wauza matunda, wacha tuimbe mashairi ya Kiba tusisimuke mioyo. Yakaja akasema nyie ndo mnafanya hili game kuwa gumu sana. Mnapenda kuwashindanisha wasanii wenu na kuwakebehi. Anasema Grammy tutazisikia tu. Diamond Platnumz kila mtu anapambanishwa naye. Anasema kwamba akiwacha tu Mungu ambariki anavyoweza, kwamba anavyoweza, maana hata akifanya kimasihara bado mtaumia tu. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi, Diamond Platnumz hafananishwi na panzi yoyote Tanzania. Diamond ni mmoja tu. Kwa sababu kwamba Diamond enzi zetu bwana, sasa hivi watoto wa mwaka 2000 hawawezi elewa. Of course muda umepita sana, hawezi kuwa on top forever, atabaki kuwa legend. Kwa sababu kwamba twende kwa fact, msanii gani yupo top kwa namba hapa Bongo kumzidi Mondi, au ndo Nandy kawa number one, kuwa number one on trending? Kwa sababu kwamba hii vita hata machawa wameshindwa, wamekuwa vyura na vipigo juu. Yakaja akasema kwamba Diamond Platnumz hawamuwezi jamani, mtasubiri sana. Mondi hajagaragazwa mpaka kwamba Mondi atajagaragazwa mpaka alie, na sasa hivi Zuchu yuko anapika mavitu huko. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hapo ndo unapoongelea Zamaradi, kwamba hapo ndo unapoongelea Zamaradi hamjulikani mbele wala nyuma. Diamond Platnumz angeenda namba moja, mungetuletea hesabu nyingi kupita hapa. Katokea kule kanunua nafasi, ili mradi tu Diamond Platnumz hana anachofanya. Ikawa jitihada zake, sijui ana maana gani. Yakaja akasema kwamba kwani nani amewahi kutrendi, kwani nani amewania trendi? Anasema twende Boomplay tukaangalie. Naona bwana, so watu ndio hivyo wanasema kwamba inabidi sasa waingie kwenye mitandao mingine, digital platforms nyingine, waweze kuangalia kwamba huko pia nako vipi, Nandy anaongoza au ni Simba la Masimba. Mwingine pia akaja akasema kwani lile robot la Sadala liko wapi jamani? La wani la.
la 1 hour 3 million viewers. Akaja akasema jamani, haamini kinachotokea. Kwa sababu kwamba washamba mnafurahi sana, baada ya miezi miwili mtajifanya hamjali. Toka lini mbongo akawa na 3 million per hour? Yakaja akasema nyimbo ya Nandy ni nzuri kuliko ya Diamond Platnumz. Haijalishi miezi miwili ijayo Diamond Platnumz ataongoza viewers. Eti itakuwa ni bora kuliko ya Nandy. Anasema kwamba akaburuzwa, basi kelele ziishie hapo. Anasema kwamba ajiandae na ngoma nyingine tena. Kwa sababu kwamba achana na acha Nandy awanyoshe kidogo, maana walitoa mineno mingi sana hiyo video ya matikiti ilivyotoka. Alafu wanatakiwa kumheshimu sana Nandy, maana anapambana bila kubebwa na record label. Akaja akasema kupambana ila wabongo bwana, anapambana bila investment. Akaja akasema pia kwamba ila mbona alitoka kimapenzi na marehemu Ruge ndo kamtoa. Anasema kwamba ili uweze kutoboa inatakiwa ubebwe na mtu, acheni ushamba. Kwa sababu kwamba kwa Mange Kimambi kwa Mange anasema kwamba kametuweka maharage jikoni, notification haijamaliza alarm tumetua, sijui maana gani. Okay, yakaja akasema pia kwamba anasema kwa kweli da ni wimbo wa mwaka aise. Kwa sababu kwamba timu Nandy tunakusanya likes zetu hapa, ameweza. Kwa sababu kwamba kwa hiyo amekubali kuwa mziki wa Tanzania ni Diamond Platnumz, maana kila msanii anajipima kupitia kwake, si ndio? Yakaja akasema anayejipima ni Diamond Platnumz mwenyewe, si ndio? Alisema kuhusu trending. Anasema kwamba hii habari yote ya trending ni Diamond Platnumz alitamba hapa au ulizima data. Yakaja akasema pia kwamba na nyie ndo mnamfanyaga ongee, maana punde si punde atakaa hapo na bado mtaongea. Yakaja akasema pia kwamba sasa kwani wanashindwa kukubali kwamba sasa kwa nini wanashindwa kukubali yeye ndo top ili ule kwamba ili ule Tanzania msanii yeyote lazima ujilinganishe na upite na upepo wake Diamond Platnumz.
As we shout from the top, we're gonna be two hearts running